Kumekuwa na vuta ni kuvute baina ya mabondia wawili, Hassan Mwakinyo na moja kati ya bondia ambaye anaweza kufanya vizuri pia, anamzungumzia Kiduku, ambapo ameweza kumchana kuhusiana na pambano lake na moja kati ya bondia ambaye anatoka India kule, na ni pambano ambalo limepewa muda mrefu, promo nyingi sana. Sasa Mwakinyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno haya, anasema najutia usingizi wangu, yani leo umeonyesha kuwa wewe hauna sifa wala vigezo vya kuwa pro. Nimekuwa kwenye boxing kwa takriban miaka 17 sasa, hakuna ushindi wa namna ile. Kibenju Network ya Mlundwa imekubeba sana. Kutafuta bondia wa kuja kuachia kicheko, na hii ndiyo salama yako kama sio ofa. Na jamaa angeamua kukaza angekuvua nguo tena. Kiwango chako ni kibovu sana, siku hadi siku haukui. Kimchezo Simba na Yanga zinafuzu kila siku na zinabadilisha walimu, wewe unapigwa kila siku, lakini ni kama umefunga naye ndoa. Listen, ukitaka kujilinganisha sawa na mtu kwa ubora, make sure baadhi ya vitu mnafanana au unakuwa zaidi yake. Salamu alaikum. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Hassan Mwakinyo baada ya pambano la Kiduku na moja kati ya bondia kutoka kule India. Bwana, hii ni Talent TV. Asante pia wewe ambao unaitufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Nini comment yako juu ya pambano ambalo umelitazama la Kiduku, Twaha Kiduku dhidi ya mwanetu kutoka pale India? Ni nini ambacho umekitazama? Comment yako ni ipi? Itakuwa poa sana ukishare na sisi hapo chini. Asante na kwaheri.